Kitu kimoja cha msingi zaidi na kusisitiza, huwa napenda kula hizi fermented food, vyakula vya kufundika kama hii sauerkraut ambazo nimetoka kuwapostia kwenye video iliyopita, kwa sababu kile chakula kina prebiotic na kina probiotic. Nishaelezea kuna vyakula vya bakteria mule ndani na kuna bakteria wenyewe wazuri ambao wanaweza kukusaidia. Usubiri mpaka uanze kuumwa uanze kumeza antibiotics. Kuna vitu unasikia tu una blood infection. No, my dear. Unakula sana sukari, una kinga ndogo ya mwili. Unahitaji kula hivi vitu kama kusupport hawa bakteria yako, growth development ya bakteria yako tumboni, wawe wengi zaidi ili uweze kuwa na kinga kubwa ya mwili. Sometimes hizi cravings ni parasite wabaya tu ambao wanakuita ule huo na hamu ya kula chakula fulani, huo na hamu ya sukari, huo na hamu ya nini. Not kwa sababu una njaa halisi. No, ni hizo parasite kwa sababu pia umepungukiwa hawa bakteria wazuri tumboni mwako. So jitahidi kula hivi vyakula vya kufundika hasa sauerkraut. Ngoja nikupe funny fact about hizi antibiotics. Antibiotics haziui bakteria wabaya tu, zinaua hadi bakteria wazuri. So nini kinatokea? Tumbo lako, kinga yako ya mwili inazidi kushuka chini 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 zaidi. So kanzu ukiendelea kumesa na unakula tena vibaya, hauko active, haupati mwanga wa jua, haunywi maji ya chumvi, tumbo lako liko kwenye mazingira ya hatari zaidi. Yaani fact nyingine, huwa haziui bakteria kwa 100%. Zinaua kwa asilimia 70 80. So nini kinatokea? Kinga yako ya mwili inatakiwa step up. It take care of the rest. Sasa just imagine wewe umeshaanza kunywa antibiotics, bakteria yako wa tumbo wote wameisha. Utasikia mbona naumwa, hizi infection hazikuishi, UTI haikuishi. Matatizo ya tumbo hayakuishi. Leo una H. pylori na nini, unakunywa vidonge mara kwa mara. Vile umeacha tumbo lako likiwa empty. Umezoea. Kwa hiyo hizi antibiotics sio nzuri sana. Pendelea kula hizi probiotics food. Ni nzuri sana, I'm telling you. Sio kwa sababu mimi ninazo. Kwanza kutengeneza ni shida, nisiwafiche. Nisiwafiche, nitafute mtu. Kuna dada nimeona watu wengi wanatengeneza Tanzania. Wanajua sana kutengeneza. Even you can learn. Ni vitu ambavyo nitapost video siku YouTube jinsi ya kutengeneza, nitawekea ili kila mtu aweze kujifunza. Nitaweka kwa urefu kidogo. Instagram ni fupi. Ila ndo some mistakes kitokea kidogo zinaharibika, kwa kuna namna ya kuzitunza. Antibiotics sio nzuri. Of course they are helping, but hakuna dawa ya kisasa ambayo inakuja haina side effect. Na hizo side effect utazilipa tu. Sawa?